Shalom shalom, mtoto wa Mungu mahali pote ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana tuweze kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Mwalimu Foundation Joshuan. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu wa kiroho, babangu Evangelist Daniel Joshuan na mamangu Rejoice Joshuan, ambao wanamtumikia Mungu katika madhabahu ya RGCM Goba Center, Dar es Salaam. Karibu sana tuweze kujifunza neno la Mungu. Leo Roho Mtakatifu ametupa neema ya kujifunza kwa habari ya mambo au faida ambazo kila mwaminie hupata. Mambo au faida ambazo kila mwaminie hupata. Sasa ni mambo gani au faida zipi ambazo mtu huzipata pindi tu akimpokea Yesu Kristo? Kuna baraka ambazo mtu huzipokea baada tu ya kumpokea Yesu Kristo, baada tu ya kumwamini na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baraka ya kwanza ni ondoleo la dhambi. Pindi mtu akimwamini Yesu Kristo, anapokea baraka ya kuondolewa dhambi. Hiyo tunaipata katika Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 43, inasema hivi: huyo manabii wote kumshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa pindi unapomkubali Yesu, pindi unapomfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wakati huo huo Mungu anakuondolea dhambi. Amen. Mungu anaondoa dhambi. Amen. Baraka ya pili mtu anayoipata ni baraka ya kuhesabiwa haki. Baraka ya kuhesabiwa haki. Hii tunaipata katika Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 39, inasema hivi: na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Kwa kuna mambo ambayo kwa torati ya Musa huwezi kuhesabiwa haki, lakini kupitia Yesu Kristo ukimwamini tu, hapo hapo unahesabiwa haki. Hapo hapo unafanywa kuwa mtakatifu. Hapo hapo dhambi zako zinasauliwa. Mungu anazisahau, anaziacha, anakufanya kuwa mwenye haki. Amen. Lakini pia baraka ya tatu ambayo utaipata ni kutotahayarika. Kutotahayarika. Kwa Kiingereza, you will not be disappointed. You will not be disappointed. Amen. Tunaipata katika Warumi sura 9 mstari 33, inasema hivi: kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba au uangushao, na kila mwaminie hata tayarika. Kila mwaminie Yesu Kristo hata tayarika. Kutayarika maana yake kutokuaibika. You will not be disappointed. Ukisoma Biblia nyingine ya Amplified, anakuambia will not be disappointed. To have Jesus Christ in your life, you can never be disappointed. Amen. Kutayarika manake kutokuaibika, yani hautopata aibu. So to have Jesus Christ is to have assurance that you can never be disappointed. Amen. Lakini pia Warumi sura 10 mstari wa 11 inaelezea kila mwaminie hata tayarika. Lakini pia Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 pia inaelezea hivyo kwamba kila mwaminie hatotayarika. Kwa ukimwamini Yesu Kristo, sahau kuaibika, sahau kutayarika. Amen. Lakini pia baraka ya nne ambayo si ya mwisho, yani si kwamba ni baraka ya mwisho mtu kuipata baada ya kumwamini Yesu Kristo au kuokoka, lakini baadhi tu ambazo Roho Mtakatifu ametaka tujifunze siku ya leo. Baraka nne ni baraka ya uzima milele. Ukimwamini Yesu Kristo, ukimfanya Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja hapo hapo Mungu anakupa neema ya uzima milele. Tunaipata katika Yohana sura ya 3 mstari wa 36 inayosema kwamba amwaminie mwana yuna uzima milele. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Kwa hiyo the moment ukimkubali Yesu Kristo, Hapo hapo Mungu anaachilia uzima wa milele kwako. Unakuwa na uzima wa milele. Amen. Basi hiyo ni baadhi ya faida ambazo Roho Mtakatifu ametaka tuzijue. Faida gani mtu unazipata baada ya kumpokea Yesu Kristo? Baada ya kumwamini Yesu Kristo unapata nini? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa neno hilo, lakini pia unaweza ukaenda zaidi na zaidi. Roho Mtakatifu anaweza kufundisha na zaidi na zaidi. Be blessed and shalom.